Sasa
Ingieni hapa ndani msalimie wanafunzi kwanza. Wanafunzi wanawatamani hapa,
wanafunzi,
wanawatamani muwasalimie tu, alafu mtoke nje.
Sawa.
Mtaki bwana kuwasalimia. Semaje?
Inshallah. Assalamu alaikum. Kaifa halukum? Wa ana bikhair alhamdulillah. Ijlisu.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijlisu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametujalia katika siku ya Eid tunasherehekea vizuri na tumepata wageni. Hivyo basi tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tuombee dua wageni wetu wazidi kututembelea kila wakati. Insha Allah wageni mtatuomba subra kidogo, wanafunzi wataka kuwakaribisha na kutumbiza nashidi, halafu baada ya hapo tufanye harakati zetu. Naima, kuja na wenzako.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Walioko mbeleni ni wanafunzi kutoka Madrasatur Rahman Al-Islamia Makombwani, wako tayari kwa
Kasida kwa kichwa
anashid. Mola amesisitiza tupende maneno yake, yatutoa kwenye giza, vizuri tunufaike, yatuletea mwangaza waume pia na wake. Hili limesisitizwa pia na mtume wake, yatuletea mwangaza waume pia na wake. Hili limesisitizwa pia na mtume wake.
Sisi watoto wazuri twaipenda Qur'ani, yatuzidishia nuri ahera na duniani. Tunamuomba Kahari aijaze vifuani, tupate kila la heri sote tulioamini. Taabu nyingi twapata tukisoma Qur'ani, shetani tatuogopa kutuingia milini, tabaki kutapatapa kwake umaruni, tujikaze kuyafuata maneno ya Rahamani, tabaki kutapatapa kwake umaruni, tujikaze kuyafuata maneno ya Rahamani. Sisi watoto wazuri twaipenda Qur'ani, yatuzidishia
Shia nuri ahera na duniani, tunamuomba Kahari aijaze vifuani, tupate kila la heri, sote tulioamini. Wako wanaoipinga hii yetu Qur'ani, wakasema imetungwa na mtu mwenye sheitani. Sisi hawatapinga, twajua ni majununi, tena ni waja wajinga waliokosa imani. Sisi hawatapinga, twajua ni majununi, tena ni waja wajinga waliokosa imani. Sisi watoto wazuri twaipenda Qur'ani,
yatuzidishia nuri ahera na duniani. Tunamuomba Kahari aijaze vifuani, Kila la heri sote tulioamini. Tamati tumefikia kuisifu Qur'ani, yafaa kuzingatia maneno yenye thamani. Tunamuomba jalia kupitia Qur'ani, peponi twenda ingia na swali kuliamini. Tunamuomba jalia kupitia Qur'ani, peponi twenda ingia na swali kuliamini, na swali kuliamini. Hada, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Hiyo mtagawana.
Mashaallah, mashaallah, takbir, takbir. Shukran, shukran, shukran kwa wanafunzi kuwakaribisha wageni kwa nashid. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, mtakachosoma muweze kunufaika na kupata faida na thawabu duniani na kesho akhera tupatane pamoja na wageni katika Jannatu Naim. Tusemeni amin. Mimi sina cha kuongezea isipokuwa nitakaribisha wageni. Jisikieni mko huru na muda wowote, wakati wowote mwakaribisha. Hawa ndio wanafunzi wangu, Sheikh Ustadh. Hawa ndio wanafunzi wangu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijlisu. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tuko Makomboani katika kaunti ya Kilifi. Mahali hapa hapa kabla ya miaka 15 20 palikuwa hapana madrasa wala hapana msikiti, lakini alhamdulillah kwa sababu yenu nyinyi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa leo kuna jengo la msikiti na pia kuna jengo la madrasa, na alhamdulillah kuna nyumba ya mwalimu, ingawa hazistahiki hizi kuitwa hivyo nilivyoviita, kwa sababu tukisema ni madrasa yafaa madrasa iwe na class. Kama unavyoona wanafunzi ni wengi, ni wanafunzi hawa takriban wangapi?
70.
Wanafunzi 70. Klasi ngapi
Klasi 4.
hizi? Ni klasi 4. Yafaa kila wanafunzi wawe na klasi yao. Tukisema alfaslu awal iwe na klasi yao ya faslu awal, alfaslu thani halikadhalika na klasi yao, thalith klasi yao, rabi na lakini ukiangalia utaona hapa kama kwamba wako holini wakisoma, wanasoma hapa hapa pamoja, lakini tutasema alhamdulillah si kama walivyokuwa. Walikuwa wakisoma chini ya mti, tulikuja hapa miaka hiyo, lakini alhamdulillah kwa sababu yenu nyinyi leo wako ndani ya jengo. Tukisema msikiti alikadhalika utakuta pia kuna changamoto. Tukisema nyumba mwalimu ni ile mnayoiona ile kando pale, ni nyumba ndogo ambayo kwamba haintoshei mwalimu. Mwalimu, nafikiri wewe una mke na watoto,
Bado sijaoa, lakini niko katika harakati hizo inshallah huu mwaka.
inshallah Mwenyezi Mungu atakufikisha. Hivi sasa kioa na wajua mustadhi wa hatucheleweshi, baada ya miaka miwili mitatu tayari family, ikiwa nyumba itakuwa ni ile itakuwa haitoshi.
Inshallah.
Kwa hivyo pia ukiangalia tumesema hapa ni kwa kuna klasi ngapi? 4. Mwalimu ni wangapi? Wawili, mwalimu wa kiume na mwalimu wa kike. Ilikuwa yafaa kila klasi iwe na mwalimu wake. Basi tutaendelea kuwashukuru ndugu zangu watazamaji waliopendwa, na pia kumshukuru mwalimu wetu pamoja na mwalimu mwenzake huyu wa kike kwa kuweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kuwahifadhi watoto wetu hawa wasije wakaenda na maji. Mahali hapa kabla ya miaka hiyo tuliosema ilikuwa wametawala maeneo haya watu wasiokuwa sisi. Nafikiri tulipokuwa twaja njiani tumeona kuna msafara wa dini nyingine wamekuja na mazawadi, wamefuatana na watoto wanaingia mitaani mpaka leo wanafanya hilo, lakini wakifika hapa wanakwama, kwa vile kuwa alhamdulillah sisi tuliweza kuja tukaweza kuwahifadhi na tukaweza kuweka majengo yetu na tukaweka walimu wetu. Ni mfano mdogo tulipokuwa twaja tumekuta msafara unakuja wa wasiokuwa sisi na mazawadi na kila kitu, na walikuwa wakija hapa walikuwa wakifaulu. Ilikuwa nafikiri ni percentage kubwa ya kijiji hiki ilikuwa si Waislamu, na wenyewe kwambia Si kwa si Waislamu wako katika dini nyingine wakwambia la, hatuna dini. Wakija Waislamu tutachukuliwa na Waislamu, wakija Wakristo watachukuliwa na Wakristo. Lakini alhamdulillah, kuanzia tujenge jengo kama hili sasa hivi wamebaki katika Uislamu percentage kubwa kama Isa atakavyokutuelezea. Basi ni furaha tu kuwaelezea kuhusu kheri kama hii ambapo kwamba alhamdulillah ni generation hii, baada ya miaka kadha hawa watakuwa ni watu wazima, wengine watakuwa mwalimu, wengine watakuwa ni watu na maana zao, ni madai, wengine watakuwa. Assalamu alaikum. Hakuna chochote kama Isa nini?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa kuwa umetutembelea tena watazamaji wetu. Inshallah hapa kwangu madrasa kuna wanafunzi mbalimbali, kuna wengine hawana baba ambao hao ni mayatima, wanalelewa na mama peke yao. Sasa nilikuwa nawaomba insha Allahu taala Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia taufik tuweze kusaidiana hawa wanafunzi ambao kwamba hawana wazazi, kwa sababu mazingira ya huku wanafunzi ambao kwamba hawana wazazi baba ni 20.
Ni wangapi?
Na wale ambao kwamba mayatima ambao kwamba hana baba na mama ni 5, ambao kwamba hana baba peke yake ni 20.
Mayatima, mayatima.
Na pia katika hao wazazi wangu ambao kwamba niko nao wanafunzi ambao kwamba waume zao wame
Ngoje nitakuhusu. Wanafunzi ambao kwamba hawana baba hawana mama ni watano, na hawa wengine 20 ni
5 ni ambao kwamba hawana baba kabisa
hawana baba. Kwa hivyo wote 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 mayatima wote.
Kwa hivyo yatima ni 20.
kabisa wote.
Manake kisha kuwa
Umri wao?
Umri wao ni kama huyu hapa, umri baina ya miaka 7 mpaka miaka 14.
Yaani umri baina miaka mingapi? Okay, sawa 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 sawa.
Mpaka miaka 14.
sasa ngojea hivi sasa haswa mtataka msaada gani yani wa kuweza kusaidia hao mayatima?
Au 20 hao.
Inshallah sisi tutataka msaada ambao kwamba hawa watoto watapata msaada pengine hapa madrasa waweze kupata lishe mchana, wao wanapikiwa, kwa sababu inakuwa ugumu wakienda nyumbani, wametoka hapa mchana, akifika nyumbani hakujapikwa lolote, alafu mtoto anarudi hapa saa 9 hakula na njaa. Alafu pia katika masuala ya shule pia mtoto haendi shuleni kwa sababu ya ada, baba hayuko na wengine mama hayuko, inakuwa ni kero. Sasa inshallah mkitusaidia hapo pia kwa upande wa mavazi ya hawa mayatima pia muwe mnawaletea mavazi kila baada ya mwezi ama kila baada ya wakati ambao kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia kututembelea, inshallah tutawashukuru sana, kwa sababu
Kwa hivi sasa wanapata chakula cha mchana kwa hivi sasa.
Waishi vipi yani?
chakula cha mchana hakipo kwa sababu ya hizo changamoto za hapa.
Wako chini ya nani hao mayatima?
Hawa mayatima wako chini ya uangalizi wa relatives, wajomba zao, babu zao, mashangazi zao, mama zao wadogo, relatives yani ndio wako chini ya uangalizi wao,
Wajomba zao.
Kwa hivyo wanaishi majumbani mwao.
wanaishi majumbani mwao. Na itakuwa vizuri pia kama kutapatikana kituo hapa ili tuwaweke kwa pamoja, tutafurahia.
Sasa mimi nitawapa 20,000.
Mashallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo nyinyi tutawapa 20,000. Sasa mtajua namna ya kuwafanyia, ikiwa ni hiko chakula, ikiwa ni hiyo mavazi, au ikiwa ni vipi, mtapanga na Shami, sawa?
Chama.
Kwa hivyo
Pia ustadhi kama ataweza kuleta majina yake, majina yao na waangalizi wao. Wewe muulize, yeye atazungumza yeye.
naam.
Najua mnavyo makofi haya ustadhi.
Mimi mwenyewe nitakuivaa, mimi nitakwambia nipe mimi nivae.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah tumepokewa vyema. Alhamdulillah tumejisikia tuko nyumbani. Ustadhi wetu ametutamkia kwa ana mayatima 20. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo lafaa tulifanyie kazi sisi ambao kidogo. Mi langu kubwa naweza kuambia ustadh, tutataka maybe uweze jua majina yao tuandikie, na maybe yani vile ndia tutawafikia hawa mayatima.
Majina yapo.
Na nisikize mwanzo, na namba zao za simu ambao tutaweza wafikia, na zile changamoto kama hivyo school fees zao ni pesa ngapi, ushanifahamu?
Naam.
Na mahitaji yao waishi vipi yani, ushanifahamu? Hivi ndo itakuwa rahisi hata ukizungumza hapa, si mimi peke yangu wa kuzungumza, maybe mimi nazungumzia wingi, So wengi wakija kusikia wewe mwenyewe ukieleza haya watavutia na tutaleta suluhisho inshallah kwa ndugu zetu ambao hawafai kujisikia wao mayatima. Sawa, wajazakumullahu khair.
Kama alivyosema Abdulqadiri, mkiwa na scratch, sio
Eh? Kuna list structure.
scratch kizungu bwana. Kama nilivyokuambia, sisi tutawapa hiyo 20,000. Hiyo 20 tutawapa hao mayatima 20, kila yatima 1,000 1,000.
Moja moja.
Kisha baada ya hapo sasa, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mlivyosikia hapa tuko eneo la ndani, ni upande wa Kaloleni Makomboani, ni sehemu ya ndani huko, na tuambiwa hapa kuna mayatima 20. Sisi tumeweza kusaidia kila yatima 1,000, na kama tulivyoambiwa kuna mahitaji mengi, na mahitaji makubwa mimi naweza kusema ni hiyo mambo ya school fees pamoja na hiki chakula cha madrasa, ili mtoto akija hapa apate chakula na apate kumakinika asome. Yani msaada mkubwa tunaohitaji sisi ni msaada wa kielimu, elimu ya madrasa na elimu ya skuli, kwa sababu hizi elimu ndo zitakuwa kwa kuza hawa kiimani, kiakhlaki na pia kiiktisad. Bila ya elimu mara nyingi jamii hubaki nyuma. Kwa hivyo hawa tukiwapa elimu hawa mayatima na wasiokuwa mayatima, watoto wote hawa, basi tumewapa zawadi kubwa. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili ambao kwamba waweze kuliendeleza gurudumu hili ambalo kwamba tumelianzisha. Au
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu alotujalia tukawa ni wenye kumpata tena ama kuwapata tena wageni wetu ambao kila mwaka huwa tunao, na hivi wamefika tena, na nafikiri zile changamoto ustadhi ameweza kuzieleza, ila tu labda mimi nitaongeza moja tu ambalo hilo linanipiga chenga miaka mingi sana, kila wakija nalizungumza, na nafikiri huenda inshallah Mwenyezi Mungu kwa hii hali hii akalikubali sana. Ni madrasa. Hawa wanafunzi wote mnaowaona hapa, hata wengine hawakuja kwa sababu ya dharura dharura, lakini wanafunzi wako wengi. Lakini shida ni kwamba wanasomea hapa madrasa, hapa msikitini, na hatujajenga hata darasa moja. Sasa hili ndilo huwa mara nyingi kila wakija hutaka nilizungumze, kwa sababu tuweze kupata ijapo darasa moja tu la kuwafundishia wanafunzi angalau na wao, hata wale ambao wana udhuru, kwa sababu kuna wengine huwa wana nyudhuru. Kwa hivyo zile udhuru zao, kukiwa kuna darasa pale kando, basi huwa madrasa itaendelea hivyo hivyo, na inshallah wale watakaokuwa wamejitolea kwa hali kama hiyo, basi itakuwa ni sadaka tujaria yao. Kwa hivyo mimi niko na mengi, lakini kwa sababu wageni wamekuja kwa lengo la kuchinja, kwanza tutaanza kumalizana na hiyo ya kuchinja, alafu baadaye kama tutakaa tena, basi nafikiri yale mengine tutayazungumza, lakini zile changamoto za mayatima nafikiri ustadhi ashayazungumza na hawa mashehe pia washayakubali. Kwa hivyo inshallah tunawaombea wale wote ambao watasikia hicho kilio, basi Mwenyezi Mungu atawajalia pale ambapo wataona kuna shida, atawaondoshea inshallah.
Shukran.
Shukran, shukran chairman, nashukuru sana kwa kuwa tunashirikiana vizuri chairman. Na halikadhalika pia kuna nukta moja ndogo ambayo kwa binadamu nimesahau, kwa sababu naambiwa masumi al-insan illa binisyan, hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa wingi wa kusahau sahau. So afwan kwa hapo, lakini kuna nukta moja ambayo kwamba ndio changamoto zaidi huku vijijini pia ama huku mashambani. Changamoto yenyewe ni kuhusu ada ya walimu. Walimu kusema kweli, huku tuna changamoto, na halikadhalika kama itakuwa mwalimu anafundisha alafu kitoka hapo hana senti yoyote, inakuwa ni mtihani mzito katika maslahi ya maisha. Sasa wallahi, kwa hapo watazamaji, naomba mtusaidie insha Allah. Ikiwa mtaangalia wanafunzi pia walimu pia mjaribu kutuangalia, manake kama wanafunzi wataridhia na walimu wenyewe kupata kidogo pesa ya ada kwao, Wallahi itakuwa ni mtihani kama wanakosa, sababu hawatakuwa na ule morali. Lakini kwa kuwa tunajua hii ni sadakatul jaria, ni sadaka yenye kuendelea, kwa sababu Mtume anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalat, sadaqatun jaria au ilmun tafau bihi au waladun salihun yad'u lah. Hasa yote yako hapa kwa hawa watoto. Hii ni sadaqatul jaria, ijapokuwa hatupati chochote, lakini twashukuru Allah, tunang'ang'ana hivyo hivyo, kwa sababu moja kati ya sadaqatul jaria ni ilmu ambayo kwamba hawa watoto itawasaidia hapa duniani na kesho akhera, au wakisha kuja kuwa wamama au wababa wazee, watoto ambao kwamba waladun salihun yad'u lahum, mtoto mwema ambaye pengine ametangulia mbele za haki ya wanafunzi waweze kuombewa dua na watoto wao, au mama zao wametangulia mbele za haki, hawa wanafunzi waweze kuombea dua, ambao kwamba hiyo yote inaletwa kwa sababu ya chuo cha madrasa. Hasa ningeliwaomba mkiangalia kwa upande wa wanafunzi pia tutashukuru mkituangalia na sisi walimu, kama nilivyowaambia tuko wawili, ustadhi na ustadha, lakini ustadha ana udhuru wa kisheria inshallah. Kwa hapo inshallah, jazakumullahu khairan jaza fi dunya wal akhirah wa ila liqa.
Mishahara yenu pesa ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi mishahara 15,000 hapo watu wawili, kila mmoja 15,000 yake inshallah. Tashukuru Allah.
Kwa hivi sasa, kwa hivi sasa.
Yani kwa sasa mwafundisha vipi yani?
Kwa sasa kufundisha kwetu pesa ambayo kwamba itatoka ni ya wanafunzi wao, waongeshe shilingi 100 100, tunapata 1,000 kwa mwezi. Mimi 1,000, ustadha naye kama imetoka apate. Sasa wallahi ni mtihani mzito, jaribuni kutusaidia.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mlivyoona wanafunzi mashallah ni zaidi ya wanafunzi 70 na walimu wafanya kazi yao wasomesha, lakini hawana mishahara. Walimu wanaosomesha hapa hawana mishahara. Tukisema wanafunzi hawa wazazi wao ndio walipe fees, basi bila shaka mtaelewa kwamba mshahara unaopata wao si zaidi ya shilingi 1000. Manake wazazi wenyewe hali yao ya kimaisha iko chini huko. Kwa hivyo tutafurahi ikiwa tutapata pia mfadhili aweze kusimamia kiwango cha pesa ambapo kwamba itakuwa ni sababu ya walimu wa watoto hawa wapate angalau, hatusemi ni mshahara, wapate kitu kidogo. Na itakuwa si haki mwalimu ajitolee asomeshe kisha baada ya hapo atoke awe omba omba. Halipendezi jambo kama hili. Na huku ni maeneo ya ndani, ni maeneo ya mbali. Kwa hivyo tukipata wafadhili kila baada ya mwezi tuambie shilingi 30,000 hizo, kila mwalimu hapa apate shilingi 15,000 yake, tutafurahi na elimu itasonga. Na baada faida utakuja kuiona baada ya muda utakapokuona sasa wametoka hapa wanafunzi wakubwa, wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine maimamu, wengine madai, wengine ni mahatibu, wengine ni maustadhi, wengine ni makadhi. Wale makadhi watoka hapa hapa hivi hivi, lakini baada ya kushughulikiwa hawa watoto wakasomeshwa, wakaelimishwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.